Wengi. Ndio nimemshauri kama hawezi kuonyesha vizuri abandike kadi ya Lena. Lena anasaidia sana ukiwa barabarani. Unajua eh? Ya, siogope kama nikiona na Lena nitakuwa vipi. Kwa nimwambia Wanaisa ukachukue ile karatasi cha Lena ubandike ili utapomgonga mlo usitafutie sababu. Sawa ndugu yangu.
Vanessa kumbe Lena bwana.
Mimi sio ndo maana Diamond ameisa kwa sababu wewe bado Lena, basi bima yako hiyo kubwa.
Bado wagai
Ili ukimpasua mtu wanaongea na bima.
Bwana Uchebe tujamaliza.
Diamond ana masiala bana.
Tujamaliza. Uchebe hatujamaliza Uchebe.
Yaani bima kubwa. Sawa kaka. Kwa mimi hapa ina haja si Lena, mimi nakugonga afu na bima kubwa.
Nasepa. Sawa.
Platinum.
Tuko mwezi mtukufu lakini watu wanauliza, au ndo mwezi mtukufu mbona Uchebe kapoa sana?
Sio kwa anafanya nini? Nitoe nyimbo au? Hata sielewi nitoe nyimbo. Au anafanya nini?
Mambo yako hayazoea.
Uchebe kapoa.
Lazima
Mambo ya mzuka.
Ule moto umepoa.
nipoe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au sio Muislamu ndugu yangu? Mwezi kwa mwaka mara moja. Nimebahatika mimi niuchezee. Kuna wengine wako jela ujue sasa hivi.
Kabisa.
Sasa mimi nimebahatika kuwepo, lazima nifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vitu vingine unapunguza. Ndio maana kwenye Instagram yangu nakafuta kila kitu. Kwa mwezi unaingia sote view niko gym, si view niko wapi. Kwa nimepunguza vitu vingi sana. Mwezi ukiisha inshallah tutafanya vitu vingi.
Moto unarudi.
Moto vipi sasa?
Kwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule bebi wako wa Kihindi, sijui Muhindi yule sijui Mrangi, ulimpeleka wapi?
Ule ulikuwa nao.
Siku hizi tumuoni tena.
Mimi mwanamke ambaye sijamuoa siwezi kuishi naye dada yangu. Labda nimjibu tu afu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu vidu vipunguze. Si kwamba miezi yote ndio usifanye au unafanya kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana. Vitu vingi inabidi upunguze. Kama hujaoa mwanamke anataka kumuoa mrudishe alipo. Kama unataka kumuoa hivyo sawa. Uweze kuwa unafunga unafanya zinaa, unafunga unafanya nini? Kwa unapunguza fadhila ya funga. Si kama unafunga ila fadhila unapunguza.
Ustadhi Uchebe, hivi salamu za pongezi tumetoa eh?
Kwa hiyo
Kwa nani?
Kwa dada yetu Shilole.
Wanandoa.
Ambao mna finish kishi kisomo.
hilo la msingi sana, usitukimbie.
La msingi.
Uchebe pia ni jambo la kheri bwana, mtoto wa
Jambo la heri hilo bana Sheikh.
Alafu nyinyi wote Waislamu
Kiislamu wewe.
Yaani siwezi kukipinga hichi kitu kwa sababu ni jambo la
kutakiana heri, kwa nini msitoe?
Cha heri.
kheri.
Ndio.
Unapotaka kuoa kikubwa tu oa kutokana na nguzo ya dini unavyofanya. Usioe kwa sababu nimfaidishe mtu fulani. Kama umeolewa kwa sababu nguzo ya dini, jambo la kheri, namwombea Mungu.
Yeah.
Inshallah ikawe heri.
Ika kheri.
Kawe kheri.
Mimi lolote la kumtia nguvu dada yetu Shilole.
Namtia nguvu mimi Esma apate mwanaume basi.
Mbali na nani, mbali na kumtia nguvu Shilole. Shilole bwana, tunaambiwa sasa hivi bwana Romi kishafanya yake. Shilole ni mjamzito, lakini Uchebe umekaa kidogo muda mrefu na Shilole hata maembe wala yale nani.
Wewe wenye mimba unaona?
Ha?
Wenye mimba waone.
Kwa hiyo Shilole hana mimba Uchebe.
Wenye mimba muwaone nyie. Si wanapostiwa kila siku.
Subiri kwanza tuweke sawa.
Anakuuliza wewe mwanamke ambaye unabeba mimba. Hivi una mimba ulifichi? Si jambo la kheri hilo.
Mbona Wolper tumeona juzi na tulikuwa hatujui.
Sasa ndo muulize mwenzio, mbona mwenzio kaweka tumbo wazi? Wewe hujaweka tumbo wazi.
Si bado miezi unaenda wapi hatujamaliza.
Nataka kasogeze gari ya Isa basi kule.
Sawa, lakini mbali
Hatujamaliza bado Shilole, bado hatujamaliza bado Uchebe. Tuna mengi ya kushare na wewe Uchebe.
Uchebe, watu wanasema kwamba yani wewe mashuti yako hayakuwa marefu sana.
Kigolini kiufupi.
Kwa nini? No, afu watu waelewe kwamba jambo la mtoto ni jambo la kheri mojawapo, afu ni jambo la riski. Yaani kama kifo tukikubahatika ni sawa. Kukaa na mwanamke sio ndo kama kubeba mimba ndo ndoa itakuwa haiwezekani, hapana. Kama kuwa riski yangu, riski ya mwenzangu, my riski mafungu 7 yake imefikia 7 sawa. Lakini wenye mimba wanaposti na mimba zao na matumbo yao, ambarulu basi hapo si tumbo lake. Tuone tumbo lako mbona mimba.
Unadhani ulikuwa unakwama wapi kuwezesha kidogo?
Mie uone si mimi nakwama.
Uchebe sogea huko basi kamera tukupate.
Nadhani ulikuwa kidogo unakwama wapi mwenzetu?
Baba amenizonga bana, nimemfuata Isa mambo ya mimba tena hapa.
Kwa sababu Romi ni muda mfupi toka mwaka jana mwishoni, sasa hivi tuko mwezi Mei, tunaona mambo mazuri.
Nakwambia ile dada yangu, mtu kama ana mimba, wenye mimba mbona wanaposti na wanajifungua? Basi subirini.
Kwa hiyo aposti.
Tuone tumbo lake.
Tupe neno moja, Shilole hana mimba au wewe unaamini?
Sije kama mtu amenenepa mseme ana mimba, unajua eh.
Inawezekana
Kwa hiyo wewe
Uchebe,
kanenepa.
unaamini Shilole hana mimba?
Siwezi kujua mimi nabeba mimba sasa dada. Na mfuko wa uzazi mimi.
Sasa mbona unasema tumbo Uchebe?
Na mfuko wa uzazi.
Jambo la nini hapa? Jambo la kadi na gari uongo.
Hapa ni jambo la kali na gari. Mambo ya uzazi na vifo hapa hamna.
Alafu Uchebe, mbali na hilo, watu wanasema Uchebe, mbona kila siku unafuturu kwa Esma, una
Mara
Hapa na labda niwaambie na kitambaa changu cha sikukuu nimepewa.
nani?
Yaani hapa tukifuturu na mwezi ukisha kuna vibahasha tunapewa.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuweka kwa Esma kila siku? Tunasikia habari zingine hapa dukani ndo unapofuturu.
Esma. Kwani Esma kwa peke yake sana mama yako kuna Uncle Shamte hapo. Sisi tunaishi kama familia, afu Wasafi ni familia. Alafu sio kitu rahisi unajua kukaa na watu kama hao. Kwa wakikuamini sisi kama familia, hata angekuwa nasibu yupo na ningemkuta pia nafuturu kwa sababu ni mwana familia. Umeelewa? Kwa Tuliambiwa tufuturu mpaka mwezi uishe, ukiisha kuna bahasha tutapewa na Mama Nasibu. Nasubiria bahasha yangu.
Na vipi ikitokea Mama Dangote akaamua kuambia Esma huyo hapo bana?
Ah, Esma ameshachumbiwa, mambo mimi siyataki.
Amechumbiwa? Mjojo amefanyaje?
Acha, hebu tuambie Uchebe.
Esma Esma amefanyaje?
Eh? Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi namweza wapi? Mambo kununua marenji, madiscover wapi na wapi?
Huenda kuna harusi nyingine baada ya mfungo.
Ah, mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ningeoa nisingeweza. Mama madiscover kununua nyumba, kununua sifa bila mimi siwezi.
Ni mchezo unatoka njia panda.
Ah, yani watu wameelewa. Yeye ndo si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu.
Kwa hiyo unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Yupo hapa bwana Esma, mwambieni.
Jamani Esma, mtazamaji wa Mwendokasi na Bora Media, Esma tuko naye hapa.
Esma Plati, Esma. Esma habari.
Esma jamani, Esma.
Esma new wife in town. Sasa umependeza Esma.
Jamani Esma mchumba wa mtu. Mambo mazuri.
Esma mbona kimya kimya?
Afu Esma, hongera juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu?
Salama.
Hii Esma jamani, na umefunga lemba vizuri, tuongee.
Lolote Esma kidogo la kusema.
Esma, hivi ili lemba lako hapa Esma Platnumz shilingi ngapi?
Alafu hii mitandio unayo, sijui bei gani. Mimi mwenyewe nautaka. Jamani Esma. Esma, mtazamaji, Esma ameamua kutukimbia. Sasa hatujui kitu gani ambacho kinamkimbiza, lakini tutajitahidi tupigane.
Esma na muhao. Mama Esma. Kwa yale ya motobendi yaache. Hii ni chama la wana, chama kubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba tu utaitwa Mbosso Khan. Na ukiwa hapa picha zako kila kitu chako tofauti. Na kiukweli nisikufiche. Wakati anakuja pale Mbosso, tukasema Diamond ameangalia nini tena jamani, mbona Mbosso? Lakini siku zinazidi kwenda, Mbosso hashikiki tena. Mbosso ni balaa. Kuzungumzia msanii wa kike namba 1 mwenye YouTube ilionyoka sana ni Zuchu. Na Zuchu sio yeye, ni sisi hapa. Lakini niwape tu onyo wasanii wetu, niwape onyo wasanii wetu Wasafi kwamba wasilewe sifa, wasilewe sifa na wasituangushe. Diamond amewekeza fedha nyingi sana na Diamond anajua nini anachokifanya. Na sisi kama Wasafi kwa support kwao, kuposti kwao, mimi naposti usiku na mchana. Naposti saa 8 usiku, naposti saa 9 usiku, naposti saa 11. Sasa uliza nalala saa ngapi? Sasa nikipewa gari unaumia. Mimi situkani mtu kaka.
Haya brother. Sawa. Isa, mimi naomba niulizie hapo hapo. Baadhi wanakereka kwa kitendo cha wewe. Siku ya kwanza ulipopewa gari pia ukamzungumzia AliKiba kwamba ndugu wa damu AliKiba lakini unamsupport Diamond. Jambo ambalo si mara ya kwanza kulizungumzia, kile linawakera wengi, wanaonekana kukerwa na hicho kitu. Why labda unadhani mara kadhaa anapokufanyia mema Diamond, wewe unapenda kulinganisha hiyo na kutolea mfano huo kwamba wewe ni ndugu wa huku lakini umemsupport huyu na leo wema unafanyika kama huu. Neno moja kwamba wanakereka kwa hicho, lakini pia kwa nini unapenda kutumia mfano?
Na mimi nakeleka, sitozungumzia tena, no comment. Mimi nakeleka sitozungumzia tena. Mimi nakeleka zaidi, yani nakeleka zaidi kwa sababu nikikuzungumzia, yani Wasafi ikiwa inakuzungumzia.
Wanakukera.
Narudia hili. Wasafi ikiwa inakuzungumzia, inakupa kiki.